Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Njalu Daudi Silanga, mbunge wa Itilima, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Bonaventura Kiswaga.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwenye kampeni za uchaguzi aliahidi kupanua mpaka wa Game Reserve iliyoko Maswa. Je, ni lini ahadi hiyo itatekelezwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Njalu Daudi Silanga, mbunge wa Itilima kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, pori la akiba Maswa lilianzishwa kisheria kwa tangazo la serikali namba 270 la mwaka 1962. Pori hilo ni sehemu muhimu ya uhifadhi wa bioanuwai katika mfumo wa ikolojia ya Serengeti ambayo inatoa mchango muhimu kwa viumbe mbalimbali wanaopatikana katika maeneo hayo, ikiwemo kutunza vyanzo vya maji kwa mahitaji ya binadamu na shughuli za kiuchumi hususan utalii. Kwa muda mrefu tokea kuanzishwa kwa pori hili, wananchi wa vijiji husika wamekuwa wakinufaika na pori hili kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi, upatikanaji wa ajira na mgao wa fedha, asilimia 25 ya mapato yatokanayo na shughuli za uwindaji wa kitalii ambazo hutolewa kwa halmashauri ya wilaya husika. Mheshimiwa Naibu Spika, pori la akiba la Maswa limefanyiwa marekebisho ya mpaka mara 5 katika jitihada za kutatua changamoto ya mahitaji ya ardhi kwa wananchi wanaoishi jirani na pori hili. Hata hivyo, uamuzi wa kumega ardhi ya pori hili kwa kurekebisha mipaka mara kwa mara haujaweza kukidhi haja ya kumaliza tatizo hili kwa namna endelevu. Chanzo kikuu cha changamoto hii ni ukosefu wa mpango wa matumizi bora ya ardhi, ambapo wananchi huendelea na utamaduni wa kumiliki idadi kubwa ya mifugo inayozidi uwezo wa maeneo ya malisho na kilimo cha kuhamahama. Uzoefu umeonesha kuwa umegaji wa ardhi kwa namna ulivyofanyika huko nyuma sio suluhu endelevu ya tatizo la migogoro kati ya hifadhi na wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyojibu katika swali namba 332 la tarehe 8 Juni 2016 linalohusu marekebisho ya mipaka ya hifadhi ya Moyowosi na wananchi, wizara yangu itaorodhesha maombi haya katika orodha ya maeneo yanayopakana na hifadhi yatakayoshughulikiwa kimkakati na serikali kwa kushirikisha wadau wote muhimu, ikiwa ni pamoja na wananchi, Wizara ya Maliasili na Utalii, Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, TAMISEMI, Maji, Nishati na Madini na Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira kwa nchi nzima. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu inaendelea kusisitiza kwamba utekelezaji wa azma ya serikali ya kujibu kero za wananchi kuhusu changamoto za mahitaji ya ardhi utazingatia uwepo wa sheria, kanuni na taratibu na pia kuweka mbele maslahi ya taifa.
Mheshimiwa Kiswaga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa serikali iliongeza mipaka yake ikawafuata wananchi katika vijiji vinane, mfano Mwamtani, Mwalali, Ndungwa, Dino, Tantulu, Piriju, Longalombogo, Shishani, kwa kuwa haikuwashirikisha wananchi, je, ni lini sasa eneo hili litarudi kwa wananchi kwa kuwashirikisha wananchi? Swali dogo la pili, kwa kuwa amesema umegaji wa eneo hili halijaleta tija, halijamaliza changamoto ya wananchi, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais wakati wa kampeni aliliona hili akaahidi wakati akiwa kwenye kijiji cha Nanga katika kata ya Chinameli, alitaja na sheria namba 4 ya ardhi kwamba akiwa rais eneo hili atalirudisha kwa wananchi. Je, kwa nini Mheshimiwa Naibu Waziri anapingana na ahadi ya rais?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, kwa majibu mafupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, Napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Njalu Daudi Silanga kama ifuatavyo. Nazingatia kujibu kwa kifupi. Moja, kwamba zoezi lililofanyika huko nyuma la upanuzi wa mipaka halikushirikisha wananchi na ni lini serikali itashirikisha wananchi. Kwanza, si kweli kwamba serikali inaweza kupanua mipaka ya eneo lolote lile, hasa kuhusiana na swala la mipaka ambapo wananchi wanapakana na hifadhi bila kushirikisha wananchi. Lakini bado serikali ina nia njema ya kufanya zoezi la kupitia mipaka kwa namna bora zaidi kuliko ilivyokuwa huko nyuma, na ndio maana nimesema kwenye jibu la msingi kwamba tunakwenda sasa kushirikisha wizara nyingi zaidi na tunakwenda kufanya ushirikishaji zaidi katika hatua hii, lakini mara hii tunakwenda kuweka vizuri kumbukumbu ili hata vizazi vijavyo vije kuona kwamba zoezi hilo lilifanyikaje kuliko ilivyokuwa hapo nyuma. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swali lake la pili la ahadi ya Mheshimiwa Rais ikihusisha sheria namba 4, napenda kujibu kama ifuatavyo. Kwanza, haiwezekani, haiwezekani kabisa tukafika mahali tukaweza kupingana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Lakini kama alikuwa anataka kujua kwamba utekelezaji sasa wa hiyo ahadi ya Mheshimiwa Rais ambayo aliitoa. Rais akishatoa ahadi maana yake tayari ni amri kwetu sisi watekelezaji. Na nimekwisha mwambia kwenye jibu la msingi na jibu lake litakuwa ni hilo. Na hapa nitoe tu wito kwa ufupi. Mheshimiwa Naibu Spika, hata kwa maswali ya nyongeza mengine kama inawezekana, basi jibu litakuwa ni hili hili tu kwamba waheshimiwa wabunge wote wavute subira, wasubiri utaratibu huu ambao serikali inaenda kufanya kwa kushirikisha wizara nilizozisema, ili twende tukatafute suluhu sasa la matatizo haya kama nilivyokushasema.
Mheshimiwa Goodluck Mlinga.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Japokuwa Mheshimiwa Naibu Waziri amesema majibu yatakuwa ni yale yale, na mimi naomba nikumbushie, kwa kuwa tatizo lililokuwa Maswa linafanana na tatizo lililoko Ulanga katika kata Ilagua, Lupilo, Minepa na Milola. Mheshimiwa Rais aliahidi kuhalalisha ili eneo la buffer zone ili wananchi hao wafaidi tunu ya pekee ya ardhi tuliyopewa. Je, ni lini serikali itahalalisha ahadi hii na itatekeleza ahadi hii ili wananchi hao wafaidi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Maendeleo ya Makazi.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nimshukuru pia Naibu Waziri wa Maliasili kwa majibu mazuri. Naomba tu pia nimkumbushe Mheshimiwa mbunge kwamba maswali haya ambayo mengi yanahusiana na migogoro ya mipaka na hasa pale yanapogusa wizara zaidi ya moja, tulikwisha zungumzia na kutolea maelekezo, na kama alivyojibu Naibu Waziri wa Maliasili, tutakwenda kukaa wizara, tutafika kwenye maeneo ambayo yanahusika baada ya wataalamu kuwa wamepitia maeneo hayo na kujua ile mipaka inayolalamikiwa. Je, ni kweli mpaka ulipanuliwa na kufuata watu au mahitaji ya watu yamekuwa ni makubwa kiasi kwamba sasa inahitaji kuangalia upya mipaka iliyowekwa? Kwa hiyo swala hili mimi ningeomba sana waheshimiwa wabunge wawe na uvumilivu, kwa sababu ni maeneo mengi yana mgogoro huo na maeneo mengi yanahitaji pia kupitiwa upya ili kuweza kukidhi ile haja ambayo waheshimiwa wabunge wanaiona kwamba inafaa kwa wakati huo. Asante.